Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuhusiana na swali ambalo lilokuja muulizaji anauliza, inajuzu kwa maiti kuswalia zaidi ya mara moja? Inajuzu kwa maiti kumswalia zaidi ya mara moja? Hili ni swali ambalo linakaririwa mara kwa mara, na ufafanuzi wake ni kama ufuatavyo kwamba maiti inatakikana kwanza aswaliwe na Waislamu. Akishakuswaliwa basi, akishakuswaliwa mara moja, ule wajibu unakuwa umeondoka, ile faradhi ile kifaya inakuwa imeondoka kwa wale ambao walikuwa hawajaswalia. Lakini baadhi ya kati inatokezea hali kwamba maiti inawezekana akawa ameswaliwa, lakini kuzikwa kwake akazikwa sehemu za shamba, ikiwa akatokezea watu kule shamba ikawa kwamba hawajamswalia, basi inaruhusika kumswalia yule maiti. Hii ni hali ya mwanzo. Wale ambao walikuwa hawajamswalia wanaruhusika kumswalia yule maiti pale, kwa kuwa kwamba hawajamswalia yule maiti, kwa maana wametokezea watu wakawa wamekwisha kumswalia yule maiti, wakatokezea wengine wakawa hawajamswalia, basi wanaruhusika kumswalia yule maiti ikiwa kwamba ile maiti haijazikwa. Lakini hali ya pili ambayo huenda iko pengine ndio ikawa watu wanaikusudia katika kuuliza kwao swali hilo kwamba maiti amekufa, baada ya kufa watu wakawa wamemswalia, lakini wakatokezea watu katika mji mwingine, wao wakasema kwamba leo amekufa mtu fulani, labda kwa cheo chake, labda kwa heshima yake, labda kwa ushehe wake, au labda kwa hadhi ambayo alikuwa iko nayo yote ile, wao wakasema kwamba anaswalia salatul ghaib. Jambo hilo ni jambo ambalo lilokuwa halijathibiti na ni jambo ambalo kwa sila sawa, na huenda wakajengea hoja wakasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimswalia Najashi salatul ghaib, vipi tuambie kwamba jambo hilo halijathibiti? Jawabu lake kwamba mfalme Najashi yeye aliswaliwa kwa sababu kulikuwa hakuna katika mji wake Waislamu wa kusimamia ile haki yake ya kumswalia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumwa Jibrili kwake yeye kuja kujulishwa kwamba amekufa mtu mwema, mja mwema katika ardhi sio kwa yenu, na hakuswaliwa kule ambako alikokuwa amefia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akatakiwa na maswahaba zake wamswalie, kwa hiyo ndio wakawa ni wenye kumswalia. Kwa hiyo hapapatikani mwanya watu kulitekeleza hili wakati kwamba tayari ile haki ya Muislamu imeshakutekelezwa na wale ambao walikuwa wanaishi naye katika ule mji. Kwa hiyo kwa namna hii watu wakatokezea wakaswali swala nyingine, salatul ghaib, wakati kwamba tayari maiti ameshakuswaliwa. Jambo hilo ni uzushi, jambo hilo ni bid'a, na wala hakuna hata mmoja, sio mtume wala sio masahaba wala wema ambao walikuwa wamefuata hao wakawa wamelifanya hilo, isipokuwa ukimwona mtu analifanya hilo fahamu kwamba hawa ni katika watu ambao waliokuwa hawazifati dalili za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawafati yale mafunzo sahihi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Hali ya tatu ambayo inawezekana maiti ikiwa kashaswaliwa akaenda kuzikwa, wakatokezea watu wakawa hawajaswalia, wakafika pale makaburini, basi wanaruhusika kuswalia yule maiti, wanaruhusika kuswalia yule maiti pale ambapo wanapofika katika sehemu yale, katika zile sehemu za makaburini. Na hilo vile vile limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na yule mwanamke bibi mweusi ambaye alikuwa anafagia msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuwa hamuoni tu ghafla, akaulizia habari zake na akaambiwa, ya Rasulullah, amekufa. Masahaba walimkosha, wakamvika sanda, wakamswalia, wakaenda kumzika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia zile habari akaambia, nijulisheni wapi kaburi lake lilipokuwepo. Akajulishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua na masahaba zake wakaenda mpaka katika kaburi lake, kisha Mtume akapanga safu, akawaswalisha wale masahaba. Baadhi ya maulama wanasema kwamba imamu ambaye atakayekuwa anaongoza swala hii awe hajaswalia, wale maamuma ndiyo ambao wanaotekana kwamba wao hata ikiwa wameswalia hata ikiwa hajaswalia, wakitaka kuswali tena wanaruhusika kuswali nyuma ya imamu yule ambaye yeye anaswalia pale. Kwa hiyo hali hii ya tatu inafaa kuswaliwa kwa mara ya pili maiti katika hali hiyo. Bila shaka itakuwa swali mmelijibu. Allah afanye wepesi na atuthibitishe katika kufuata mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.